Jibu maombi. Yesu katusikize. Ajabu katurehemu. Baba ukaturehemu. Tupiganie mfalme wa ajabu, kila nguvu za giza, kila roho ninazikemea. Ninakama
Shiba, Shiba, niko hapa kwa ajili yako, usiogope. Nimekuja kwa sababu nilijua mapepo lazima yatakufuata, na yanakufuata kwa sababu hii mission unaifanya kwa sababu ya ajili ya kila mtu na sio wewe peke yako. Shiba, endelea kuomba na usikufe moyo. Ombea familia yako, mafans wako na pia mtoto wako. Endelea kuomba. Umefanya vizuri kutubu dhambi zako. Mbingu zimeanza kukukubali. Endelea tu na maombi, usikate tamaa. Kila nguvu ya giza itashindwa. Na ujue wewe ni mshindi, umezingirwa na malaika wa Mungu. Shiba, na saa uliyoivaa mkononi nataka uitoe. Saa uliyoivaa mkononi nataka uitoe. Na ukumbuke niko na wewe, usikuwe na
So hello guys, welcome back at my YouTube channel. Guys, as you all know, this is the number one channel guys, full of flavor. Guys, ninawashukuru tu sana sana sana. If this is your first time here at Shiba Mango, please guys remember to subscribe, like the video na usikose kushare. So guys, imekuwa so hard, imekuwa so tough kufika hapa, but nashukuru Mungu sana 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 ameniwezesha siku ya leo. Imekuwa it's just by the grace of God, that's why I'm here. Guys, vile mnaona tumefika at Mount Horeb, tuko Mount Horeb. So guys, sahii video ningeichukua asubuhi but sijaweza kuichukua asubuhi kwa sababu ya vile tulifika huku. Rules are very strict guys, so huku ndani watu wanaomba, people are very, yani people are so much prayerful, and that's what I want from you guys. You be very very prayerful. Kutafuta Mungu, it's not easy guys, it's not easy. You must sacrifice a lot, you must sacrifice a lot. So guys, this video naichukua hapa nje, and as you can hear my voice, it's on a low tone kwa sababu I don't want to disturb people inside there. Wana yani hii place, yani nimefeel tu sihitaji kuchukua videos guys, sihitaji kuchukua videos hata kidogo, kwa sababu I feel like inaenda kukua distractions kwa watu, inaenda kufanya all the attention of me na naweza create commotion guys. I hope you understand. That's why I'm not taking this video inside here. Hata nimeomba tu Soja ruhusa ako hapa, sijui ama unaweza ona Soja hapo. Nimeomba tu Soja ruhusa akuje, yani anifungulie, kwa sababu this gate inakuanga once umeingia umeregister kila kitu, hakuna kutoka nje until ile siku yenye utamaliza your prayer and fasting. So guys, nimeanza prayer and fasting leo. All I need from you guys is just your support. Please guys, support me kwa ile njia unaweza. If you are prayerful, please please please, this mission vile niliwaambia, it's not for me alone, it's not for my benefit guys, it's for all of us, it's to help us. All of us, those people who are seeking for God's help. Guys, this mission is for all of us. We must sacrifice ourselves to God. We must dedicate our souls to God, guys. It's not easy. It's not easy. Guys, mniombe tu niweze kushinda hii vita kwa sababu it's so tough. Guys, it's not easy. Especially kama hujazoea kufast na kuomba. Hii first day imekuwa so hard for me, but all in all I thank God kwa sababu it's almost coming to an end guys. I'm almost finishing day one here. So guys, all I need from you is your support. Whenever you see, please just remember me on prayer so that Angel anaweza kuja na akae na sisi, kwa Sababu this task yenye nimepatiwa, it's for welcoming our angel, aweze kushuka, aweze kukaa ndani yetu, aweze kukaa ndani yangu, aweze kutembelea wale watu wanahitaji usaidizi. So guys, kwenye tu utakuwa ukiwa na nafasi kidogo, ambia tu God, even just one word, it's enough. Hakuna haja ya mambo mingi, just one word. Mungu anaweza sikia na anajibu maombi. Ukiwa tu na imani, imani tu, faith. Wanasemanga faith can move mountains, just that small faith. Jesus said that if you had that small faith, then the mountains could have moved. So guys, all we need is faith. Faith na prayers, then everything is going to be possible in God we trust. So guys, I thank you so much for your support. Nawashukuru tu sana kwa kunishikilia mkono. If it wasn't for you guys, then leo singekuwa mahali hapa. Then leo singekuwa fasting guys. Then leo yani singeweza peke yangu. Singeweza guys. So I'll be here for 3 days, of which ni leo Friday, Saturday and Sunday. By Monday guys, najua nitakuwa nimerudi. Yeah, so nachukua nini inaitwa aje, kutoka huku, natoka huku on Monday very early in the morning. So guys, just put me on prayers. Acha nimalize hapa, maybe kama juu tuko hadi fasting, Director Mato ameamua kunisaidia kufast. Amesema I won't do this by myself, he will stand with me because it's not just for me alone but for the entire world. So that's why ameamua kunijoin on prayers. Hata vile mnaona guys, we are not using camera, we are using a phone just to shoot this. Na Director Mato, I thank you so much for sacrificing this. It's not easy, it's not very easy. This task, it wasn't easy at all, but by God's grace umeweza kunijoin and I thank you so much. So guys, tukipata chance tunaweza shoot huko kwa mlima tukiomba, kwa sababu hapa hatuhitaji kitu ingine kama sio maombi. So guys, huku ndani kuna sanctuary, kuna garden ya kuomba, kuna rooms zenye watu wanapatiwa za kuomba. So mimi nimeona sasa huku ndani sitaweza kufanya shoot, lakini Angel AKOTH alikuwa amenidirect kwa a certain mountain. So tukianza hiyo fasting yangu tulikuwa kwa mlima huku, lakini I just wanted to show you guys the place. It's so amazing, it's so good. Yani kuko too cool, people are praying. Hapo hata mnaweza patana na prayer partner, mshikane mkono, muombe muombe. So guys, mimi nikiagizwa, niliagizwa kaka mlima, nikamlima tu kadogo, ni tukienda hivi tutaiona guys. So sijui kama tuandamane pamoja. Yeah guys, so tuandamane tu pamoja kidogo kidogo, tuende tukaone hiyo mlima kwenye iko. So I love you so much guys, and thank you so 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 much for your support. You have always been there for me, you are there for me right now. Na just a reminder to you guys that mkumbuke Shiro situation yake bado haiko poa sana, but I'm really trying my best na nakula sahi vizuri. I thank God so much for your help, for your support, and may God always reward you guys. You're very amazing. You're the best people I've ever met in my entire world. I love you so much, my family. So tuandamane tu hivi nikawaonyeshe hiyo mlima. Director Mato, naweza waonyesha vile sanctuary inakaa by the way. Nini huku Mount Horeb vile kunakaa. So guys, hatujaingia ndani kwa sababu we don't want to disturb people, but nikitoka mlima ndakuwa nakuja na nalala huku. Ya kuna hadi rooms nini, yani kila kitu iko, accommodation iko. So nikitoka mlima juu nimeongea na wao na I think Angel AKOTH alikuwa ameintervene in everything. So nikitoka tu mlima nakuja naingia huku juu gate inafunguliwa from 7 am to 7 pm. Past there hakuna gate inafunguliwa, but mimi niliwaambia ndakuwa nakuja huku by saa 3 naendelea na maombi kwa sanctuary. So guys, twende kwa kamlima niwaonyeshe. Yeah, so iko huku.
Ukitoka tu from the building Kamlima, we are just going to divert there kwenye hao watu wako na ma wheelbarrow wanakuja. It's not far from here guys. Na nashukuru Mungu tu sana ameniwezesha nimefika siku ya leo huko. Sikuwa najua kama ninaweza barikiwa kufika kwa prayer and fasting center. Sikuwahi jua kama mimi naweza enda kupray na kufast. So we are going to divert that way. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia vitani sasa, twende mbele. Twende, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia habari za shangwe litakimbia. Na, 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 na. So guys, tuna divert na huku. Yeah, the mountain it's just over there. Panapo roho yote yanawezekana, panapo roho yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, panapo roho yote yanawezekana, panapo Yesu yote yanawezekana, panapo Yesu yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, panapo Roho yote yanawezekana, panapo Roho yote yanawezekana, panapo Roho yote yanawezekana. Mfalme wa ajabu, ninakuja mbele zako nikisema ni asante kwa siku ya leo. Asante Baba kwa kipaji cha uhai ambayo umenipa. Asante Mfalme wa ajabu kwa ulinzi wako mwema ambao umenipa, Mfalme wa ajabu. Adonai, ninakushukuru, ninakuinua Mfalme mkuu. Baba, wakati huu ninajitenga na kitovu cha ukoo, Mfalme wa ajabu. Kila nguvu za giza zinazonifuata katika kuendana na kitovu cha ukoo, Mfalme wa ajabu, I break that chain in the mighty name of Jesus Christ. Mfalme wa ajabu, kanifunike na damu yako iliyomwagika Kalvari. Mfalme wa ajabu, cleanse me with your Holy Spirit, Heavenly Father. Mfalme wa ajabu, kila nguvu za giza zinazojaribu kunitetemesha, Mfalme wa ajabu, I destroy them. I rebuke them in the mighty name of Jesus Christ. I come against each and every spirit, Heavenly Father. Mfalme wa ajabu, ulisema wewe ndiyo baba yetu. Mfalme wa ajabu, unasema wewe ndiyo baba ya mayatima. Mfalme wa ajabu, unasema wewe ndiyo mume ya wajane. Mfalme wa ajabu, ulisema utatuacha. Baba, ulisema anyone who knocks into your door, my Father Lord, the doors shall be open unto them, Heavenly Father. Baba, ninakuja nikibisha mlango wako wa rehema, Mfalme wa ajabu, katurehemu sisi wanadamu. Sisi ni wadhaifu, Mfalme wa ajabu, hatuna nguvu. Baba, hatuna nguvu, Mfalme wa ajabu, katusimamishe, Mfalme wa ajabu. Yote hatuwezi peke yetu, Heavenly Father. Yote hatuwezi peke yetu, Adonai. Yote hatuwezi peke yetu, katurehemu, Mfalme mkuu. Baba, ukakumbuke our fans, Heavenly Father, wote wanaotuangalia, Mfalme wa ajabu, katika hii platform, my Father, my Lord. I bless them, I speak blessings unto them, Heavenly Father. Baba, kila nguvu za giza zinazowatetemesha zote ninateketeza katika jina la Yesu. I come against them, my Magonjwa yote ninateketeza. Mfalme wa ajabu, unajua unanisikiza Baba. Adonai, you said that anything that we asked for you from you, my Father, my Lord, na tutapewa. Baba, ninaomba usaidizi wako. Mfalme wa ajabu, ninakuomba ukatume Roho wako Mtakatifu, Mfalme mkuu. Baba, I come upon you, my Father, my Lord. I depend unto you, Heavenly Father. Baba, mimi ni mdhaifu, sina nguvu, peke yangu sitaweza. Baba, ukatusimamishe Baba, ukatupiganie kila vita zetu, Mfalme mkuu. Tupiganie Yesu, yote siwezi peke yangu. Babani, I worship you, Heavenly Father. Yesu, you have entrusted me with this task, Heavenly Father. Mimi ni mnyonge Baba, sina nguvu, peke yangu siwezi, Adonai. Yesu, katusimamie, my Father, my Lord. Tupiganie kila nguvu, mfalme wa ajabu. Yesu, ninaomba rehema zako na neema zako zikashuke. Baba, tupiganie sisi wadhaifu. Baba, ninasimaminia nchi yetu, nikaomba msamaha, mfalme wa ajabu. Ninaombea viongozi wetu, mfalme wa ajabu. Ninaombea wagonjwa hospitalini na manyumbani kwao, Yesu. Ukawaponye, ukawatembelee, ukawe daktari wao, mfalme wa ajabu. Maana ukiwa daktari then kila kitu iko shwari, mfalme wa ajabu. Adonai, ninakusihi mfalme wa ajabu, kama tumekosea kama dunia, Yesu katusamehe, mfalme wa ajabu, kaondoe majina zetu katika kitabu cha mauti, ukaturescue, Heavenly Father. Baba, peke yetu si hatuwezi, sisi hatuwezi Yesu, sisi hatuwezi Adonai. Shuka mfalme wa ajabu, reveal yourself, Heavenly Father. Reveal yourself unto your children, my Father, my Lord. Wanaolia ukawapanguse machozi, mfalme mkuu. Wanaokuhitaji ukawatembelee, mfalme wa ajabu. Tembea katika manyumba zao, tembea katika mabiashara zao, makazi za mikono yao, mfalme wa ajabu. Ulisema utayabariki, mfalme wa ajabu. Tembelea kila mmoja, mfalme wa ajabu, ukawaguse na mkono wako wa rehema, mfalme mkuu. Adonai, peke yetu hatuwezi. Adonai, hata kama sisi ni wenye dhambi, tunakuja tukitubu mbele zako tukisema tuwezi peke yetu. Baba, turehemu. Yesu katurehemu, tembea na sisi Baba. Nguvu zako zikashuke, mfalme mkuu. Yesu, nguvu zako zikashuke, mfalme mkuu. Asante mfalme mwa ajabu, asante mfalme wetu, asante Yesu Kristo, maana unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, hakuna kama wewe. Ay, Yesu unajibu maombi. Baba unajibu maombi. Yesu katusikize. Ajabu katurehemu. Baba ukaturehemu. Tupiganie mfalme wa ajabu, kila nguvu za giza, kila roho ninazikemea, ninakama.
Shiba, Shiba, niko hapa kwa ajili yako, usiogope. Nimekuja kwa sababu nilijua mapepo lazima yatakufuata, na yanakufuata kwa sababu hii mission unaifanya kwa sababu ya ajili ya kila mtu na sio wewe peke yako. Shiba, endelea kuomba na usikufe moyo. Ombea familia yako, mafans wako na pia mtoto wako. Endelea kuomba. Umefanya vizuri kutubu dhambi zako. Mbingu zimeanza kukukubali.
Endelea tu na maombi, usikate tamaa. Kila nguvu ya giza itashindwa. Na ujue wewe ni mshindi, umezingirwa na malaika wa Mungu. Shiba, na saa uliyoivaa mkononi nataka uitoe. Saa uliyoivaa mkononi nataka uitoe. Na ukumbuke niko na wewe, usikuwe na wasiwasi. Niko na wewe kila wakati. Na ukumbuke niko na wewe, usikuwe na wasiwasi. Niko na wewe kila wakati.
Thank you, Lord Jesus. Mfalme wa ajabu, ninakemea kila nguvu za giza, each and every altar, each and every demonic spirit, each and every demonic attack. I break them in the mighty name of Jesus. I break them, my Father, my Lord. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru, ninakuinua, maana wewe ni mkuu. Asante Adonai. Each and every darkness, each and every nguvu za giza, zote ninazikemea. Mapepo za mizimu, mapepo za bahari, zote ninazikemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni mtoto wa Mungu, hakuna nguvu za giza zitakazonimaliza. Shetani, wewe hauna mamlaka katika maisha yangu, hauna mamlaka katika familia yangu, hauna mamlaka katika my fans, hauna mamlaka. Mfalme wa ajabu ana mamlaka. Yesu ni baba yangu na atanilinda milele. Baba ni Adonai aliyekufa msalabani juu ya dhambi zetu, atanipigania milele. Shetani hauna mamlaka katika maisha yangu. Shetani hauna mamlaka katika dunia hii. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru, ninakuinua, maana wewe ni mkuu. Asante Yesu, maana unajibu maombi. Asante Baba, maana unanipigania. Asante Yesu kwa kutuma malaika wako wa kipekee. Mfalme wa ajabu, sifa na shukrani zikurudie. Niko na wingi wa shukrani Yesu. Ninasema ni asante Baba, ninasema ni asante Adonai, ninasema sifa na shukrani zote ni zako. Pokea mfalme wa ajabu sifa zangu, pokea shukrani zangu mfalme wa ajabu. Asante Yesu, asante mfalme mkuu. Baba, ukatulinde, ukatuongoze mienendo yetu yote yote na kuachia mfalme mkuu. Asante Adonai, asante mfalme mkuu, asante mlinzi wetu. Siku zote ukatutumie malaika wako wakuja wakatupiganie, wakuja wakapigane na kila nguvu mfalme wa ajabu zinazorithi dunia hii, mfalme wa ajabu, zote hazina mamlaka katika maisha yetu. Asante mfalme mkuu, tuongoze sasa na hata milele. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaombea mtoto wangu mahali alipo, kila nguvu za giza, I break them in the mighty name of Jesus. I come against them, my Father, my Lord. Zote I destroy them in the mighty name of Jesus. I come against them, I destroy them in the mighty name of Jesus Christ. Asante Adonai, sifa na shukrani zote zikurudie, maana wewe ni mkuu. Baba, uhimidiwe siku zote, upewe sifa siku zote. Kaa na sisi sasa na hata milele. In the mighty name of Jesus Christ, I do pray, trusting and believing. Amen. Haya. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Asante mfalme mkuu, asante Adonai, asante mfalme wa ajabu. King of glory, I come before you. Niko na wingi wa shukrani mfalme wa ajabu. Kila every attack mfalme wa ajabu, I come against them. Be with us from now till forevermore. In Jesus' name I pray, trusting and believing. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now till forevermore. Amen, amen, amen. Asante Yesu.